Kiasili tuna maneno mawili kiasili. Tuna nabaun na tuna khabarun. Ndio maana ililetwa mada hii. Naba, na ndiyo iliyokusudiwa hapa. Tukio zito lenye kushtua au lenye kuvuruga vichwa. Kuna taarifa tu ambayo haiwezi ikatushughulisha ila wenye matatizo ya akili au hawana kazi ya kufanya watahangaika na habari. Kwa Masawe kuna kunguni, hatuwezi kujadili kunguni wa Masawe. Hii ni habari. Lakini ikitokea taarifa inasema Mziwanda kafa, tulia. Mziwanda gani? Inawezekana yule mwanamuziki. Hiyo ni naba. Usije ukajitwisha jamani, Mziwanda kafa. Hawa akina Mziwanda wako wengi. Hiyo ni naba. Sasa Sheikh Nuruddin alipoleta maudhui hii, umuhimu wa kuchuja na kuhakiki taarifa, ameikusudia taarifa inayoitwa naba. Angalia katika Qur'ani, amma yatasaaluna anin nabai, kwa sababu ni kiyama, ni naba. Kwa hiyo tunaposema umuhimu wa kuchuja taarifa, kuzihakiki, tunakusudia zinazoitwa naba. Na hapa tutafanya kikorombwezo cha maudhui hii, maneno haya, wa maafatul akhbari illa ruwatuha. Hii ndio itakuwa kachumbari ya maneno yangu. Wa maafatul akhbari illa ruwatuha. Hizi taarifa hazina shida. Shida watoa taarifa. Kashashiba vikombe 7 vya Al-Qasus Mujarab, anaitoa taarifa asiyokuwa na hakika nayo, huku akiapa kwa majina ya Allah. Ulikuwepo, haoni shida kusema wallahi nilikuwepo. Wacha nitoe mfano, munivumilie dakika 15. Nawaambia watu siku zote, mi gari langu la Kichina kwa ng'au lias likitembea sana ndio linachanganya. Inawezekana ikachanganya nikiwa na dakika 15 ndio nachanganya hapo. Utanishtua. Natoa mifano miwili. Kuna baadhi ya watu wanaojulikana kwamba ni wanasuna, wanasomesha na kuwaambia watu masufi wanaabudia makaburi. Hii taarifa ni ngumu na ni mbaya, inakwenda kuchafua Waislamu na kutengeneza chuki. Matokeo yake wale wanaofundishwa inafikia kuwachukia wale kwa sababu ya dini, wameaminishwa masufi wanaabudu nini? Makaburi. Tuvumilie umuhimu wa kuchuja na kuhakiki taarifa. Hata kama wapo baadhi wanafanya hivyo. Alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Ukimwona mtu katika ukoo wa kina Mziwanda mcheza ngoma, haitafsiri kwamba akina Mziwanda wote wacheza ngoma. Ukimwona mtu katika mashabiki wa Yanga kamweka bondi mkewe, haina maana kila shabiki wa Yanga ikicheza anaweka bondi mkewe. La yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Lakini mfano wa pili, masufi wapo baadhi wanawaaminisha wanafunzi wao. Nitumie kwa lugha ambayo jina linalotumika, mawahabi hawampendi Mtume, wanawaaminisha hivyo, kuaminishana. Hawa wanawaita wenzao kaburi na hawa wanawaambia wenzao eti hawampendi Mtume, hawamswali Mtume, swala zao zitakubalika. Yupo ana uadui. Wakati mwingine mtu ana kullu alhawadith.
Mabedauha minan nadhar, utasafirisha hapo, chukua hapo, peleka kwingine. Matukio yote haya unaweza ukaona chanzo kikuu kinawezekana kilikuwa ni kuona. Wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, kama alivyopita mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Ukiona mlipuko mkubwa wa mahala wa moto, basi fuatilia chanzo kilikuwa kicheche kidogo sana, kama ni umeme kiwaya na kiwaya kidogo tu, matokeo yake ukapatikana mlipuko mkubwa. Ni neno gani unalisema mtu akaliona akalichukua akatoka nalo katika jamii, alafu huyo aliyesema inawezekana kuna maadui wanamtafuta. Na kanuni wenyewe wanasema watu wa falsafa, al-a'da'u qaliluna ghaira anna alsinatahum tawila wal ahibba'u kathiruna ghaira anna alsinatahum kasira. Yani kiasili mwanadamu maadui zake ni wachache sana mwanadamu, lakini Mungu amewapa ndimi ndefu, akisema zinavuma utadhani ana maadui wengi. Hata kwenye siasa vurugu mnazozisikia hizi, watu makacha wanajaa, lakini na ndimi kubwa mnaweza mkasema Watanzania wote wanasema, lakini kumbe Mungu ametengeneza jaliwa ndimi za kusikikwa. Sasa ukisema neno, kuna hatari wakajitwisha maadui ikachafua hali ya hewa. Tuwe makini sana. Hata hawa waliotajwa hapo wako live, wazee wa live. Wama afatul akhbari illa ruwatuha. Hata kama utamuona na sajida kama kiganja cha mkono, la yuridu illa viwazan, shida yake ni viewers. Litasemwa neno, ataandika cha habari, kichwa cha habari ambacho kinaweza kikasababisha aliyetazama tu kichwa cha habari asisikilize anayosemwa, akaanza kushusha mitusi. Atatukanwa huyo aliyesema, siwezi kumsikiliza mshenzi kadha kadha kadha. Kasababisha nani? Sahibul viwazi. Wama afatul akhbari illa ruwatuha. Kuna umuhimu, huwezi ukaandika kichwa cha habari hakina ukakasi. Kinaandikwa kichwa cha habari, watu hawajasikiliza wanaanza kumtukana. Baadaye mtu akiamua kusikia, kumbe kasema hivi. Lakini mwingine kupitia kichwa cha habari anachukia na anatoka na nawaitu sitoelewa. Kwa hiyo hata akisikiliza yeye akashajilazimisha, hataki kuelewa nini kilichosababisha kichwa cha habari cha hawa ashabul viwazi. Kalam, maneno ya ukakasi, lakini pia na kuzitoa. Aya 6 Suratul Hujurat. Suratul Hujurat aya 6 ina vitu. Msikilize Rabbul Izzati wal Jalal. Kwanza kawataka hili awe na sifa ya imani. Kama una imani utaishi. Allah anaongea na wenye imani, sio kila mtu mbugila mbugila. Ya ayyuhalladhina amanu, kawataka hawa ili nawe uonekane ni muumini, jiingize hapa, ishi anavyoelekeza Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, nyanyuka, kaa sawa sawa, sikiliza nini Allah anaongea na waumini. Injaakum fasiqun, kitu cha pili akatajwa mtu anaitwa fasik. Tukikaa kwetu kule Rufiji hakuna medias. Akikuuliza mtu fasiki ni nini, ni mtu mwenye tabia za kinyama. Kwa lugha ile ngumu tunong'one walio nje wasisikie, mshenzi wa tabia. Huyu akikuleteeni Injaakum fasiqun bi, ni jaa bi limekuja kufanya kazi ya taadia, sio amekuja, amewaletea. Kaja unayo habari mufti kapigwa, usishtuke kwanza, mufti gani? Hata kwetu Maputo mufti yupo. Sikurupuka tu mufti kapigwa na jamani, mufti kapigwa. Silitokea mwaka juzi, iletwa taarifa Messi kafa, watu Messi kafa, kumbe Messi wa Mbagala Kijichi, Mtoni Kijichi. Injaakum fasiqun, huyu akikuleteni binabain. Mungu katumia akusema bikhabarin. Kitu cha pili fasik, kitu cha tatu ni naba. Shida ni naba. Binabain, kawaletea taarifa nzito inayovuruga vichwa vyenu, inayoshtua nyoyo zenu. Usichukulie jambo la kawaida. Lugha ngumu imetumika katika aya hii. Mashekhe wakikaa darasani, unaweza ukaisiraha kwa vitu alivyoviweka Mungu hapa, vocabulary alizozitumia Mungu kunako aya hii. Mtu fasiki, mtu pori, mtu wa hovyo anawaletea kabla hujamsimulia mwingine, kabla hujaiandika katika simu yako, katika la kwanza tabayanu, iha taarifa ichujeni. Jambo la nne, aliyeitwa kusikiliza ujumbe ni muumini. Mtu huyu anaambiwa afuatilie mletaji, shida ni fasiki. Wa cha pili. Jambo la tatu ni naba, na jambo la nne atabayunu. Hata katika sheria unapoulizwa suali, lisikilize suali, ujibu kwa mujibu wa muulizaji, akakae sawa sawa, kwa sababu katika masala ya hukumu kuna alhukmu ala al-asli walhukmu ala sabab. Kuna hukmu ala al-asli walhukmu ala sabab. Alhukmu ala al-asli biikhtilafi al-ulama, kwa mfano ndoa ni sunna muakkada katika madhhabu ya Imam Shafi. Hii ndio alhukmu ala al-asli. Lakini wanyosha binti yake atakoma. Huyu anataka amuoe binti wa ambaye mgomvi wake ili akamtese huyu, hadhihi bitilka. Tunasema ndoa hii ni haramu kwa sababu la dharara wala dhirara. Lazima uhakiki. Mtu anakuja tu anakuuliza, Sheikh Nurdin, nyama halali sio halali? Halali bwana. Nyama gani kwanza? Nyama ndiyo ipi? Hukumu ala al-asli. Nyama ya ng'ombe ikiwaje? Alafu kuna alhukmu ala sabab. Anayekula nyama ni mtu ambaye madaktari wamemkataza kula nyama nyekundu, alhukmu ala sabab. Na lias ndio inaanza kupata moto. Uhakiki. Taharuki katika nchi, taharuki katika mtaa, taharuki katika jamii, maeneo yoyote mtu kalifurumusha neno. Tutulie kufuatilia. Utasikia tu anatajwa babangu, yule mzee anauza unga, Sheikh Bane, unga gani? Na wewe una hakika kweli, hata ikiwa unga wa Baharesa, una uhakika na kiduka cha unga? Ilikuja taarifa kipindi fulani tukawa tunavurugana hapa. Alikuja Alhabibi Popobawa. Shekhe, mji ulipata taharuki kwa Alhabibi Popobawa. Wa madaraka ma Popobawa. Yani mtu mmoja katulia anavuruga jamii. Hawa mashehe kina Sheikh Walidi walikuwa anavaa bukta, pensi, nini, nguo hata sita. Takbir! Hizi taarifa mutamchukia kiongozi wenu, mutamchukia imamu wenu kwa taarifa ambazo hamujazihakiki. Anakurupuka mtu tu, imamu kaenda kununua kanzu mpya, kachukua hela ya mchango ya msikiti. Mmehakiki?
Fatabayanu. Haya manne kwa kuzingatia mawili ya mbele, antusibu qauman al-isaba. La pili ambalo ni la sita, bijahala. Msije mkawahukumu ama kuwashughulikia ama kuwaadhibu watu fulani kwa taarifa za kutengeneza bijahala. Tafsiri yake nini? Kumbe ili utoe hukumu, ili utoe taarifa isiwe bijahala, iwe ala ilmin. Shida watu wengi wanafanya maamuzi bijahala, hana uhakika, hajui ukweli na uhakika wa hicho alichokipokea. Hakiki taarifa kwanza. Maafa yake ni nini? Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mtakuja kujijutia baadaye. Na sisi tumejijengea utamaduni wa kuvunja sheria. Watu wa sheria hawa akina Sheikh Bane huwa wanasema arrujuu ila alhaqi fadila, yani mtu kukoma na kujirekebisha akarudi kwenye haki ndiyo jambo bora, lakini mtu hawezi kukubali. Mtu anajua pale nilivurunda, anakomaa tu. Muda umenikimbia na ninahisi zimekwisha kama haijabakia 1.5. Lakini nakuombeni Waislamu, Qur'ani kwanza imetutaka tuwe tunazihakiki taarifa nzito zozote zile. Wanasiasa, tukianza na hawa wanasiasa kwa maslahi yao, wanasiasa kwa maslahi yao hawaoni tabu kiongozi ili yeye apate muradi wake. Na sisi kwa sababu tumesikia kwenye vitano vinakutazama wewe, ndio maana ukaambiwa arrijalu qawamuna. Sifa ya kwanza wewe unakuwa kwa sababu wewe ni mwanamume. Sifa ya pili Muislamu. Sifa ya tatu sihitaji, aliwahi kuisema siku moja Sheikh Walidi, yani rasani. Nimeambiwa kubaki dakika moja. Usikubali kuletewa jambo ukajitwisha kabla la kulijua kuna nini. Anakuja tu mtu anakurupuka, anakuja anakupa bahasha. Kuna kiasi gani? Milioni 2 Sheikh, ya nini? Kwa nini mimi na sio kwa jirani? Kwa nini? Au umakini tuchuzo, tuna uhakika nazo. Mtu mmoja alisema wama min katibin illa sayakafika ghaira shay'in yasurruka fil aandike anachokitaka, sawa wa habari au sisi wazee wa simu, isipokuwa kile ambacho walikiandika. Wewe umekufa, uliandika nini? Umeacha nini? Kama uliacha umeondoka, umebakisha kashfa, watu wanaendelea kusoma. Maana yake hii unaendelea kuvuna asasi yako. Bas fala taktub bikafika ghaira shay'in, usikubali kwa kutumia mkono wako kuandika isipokuwa kile ambacho. Kama dakika 3 za ziada nilisha mara 4, lakini mwisho niwaombeni walimu zangu, kuna watu wanaamini sisi tunasema haya eti kwa ni Muislamu. Tuendelee kuwa tulivyokuwa, hata akija rais Mkristo tuendelee kuipambania. Yangu Sheikh Twaha alisema hubbul watani minal iman. Tusimame hapa kwa sababu sisi nchi yetu ni amani. Sheikh Al-Hadi amesema kuna watu wanatusifu na kutuchafua eti Waislamu dini yao ya ugaidi. Tuwakatalie kwa vitendo. Sisi si magaidi. Uislamu ni amani. Na tunapofikia kudai haki zetu, tudai kwa utaratibu waliotuachia Bwana Mtume Muhammad. Sina maana kwamba hata tukifanyiwa jambo baya tushangilie. Tudai haki kwa misingi tuliyofundishwa kwenye dini yetu. MC Maalim Haruna maarufu Lipumba alisema njia nyepesi ya kutoboa ni kuishi kwa kitabu na sunna. Hadha walikulli jawadin kabua walikulli sarimin nabua.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.